Songa mbele, viongozi wa kidini huko Kisauni wamewahimiza Wakenya wawe na moyo wa kutoa katika msimu huu wa sherehe, wakitoa mchango kwa watu maskini huko Kisauni. Makasisi wa kanisa Katoliki la Kiembeni Holy Family walisema kuwa watu maskini wanahitaji usaidizi wa kibinadamu, hasa wakati huu ambapo ulimwengu umekumbwa na janga la virusi vya corona.
Familia kadhaa huko Kisauni katika kaunti ya Mombasa zilikuwa na furaha isiyo kifani baada ya kupokea chakula na mavazi kutoka kwa kanisa Katoliki la Kiembeni Holy Family. Kanisa hilo kupitia kwa makasisi wake, miongoni mwa bidhaa nyingine, lilitoa unga wa ngano, sukari na mafuta ya kupikia kwa zaidi ya familia 600 maskini katika eneo hilo.
We want them to be happy. We want them to be part of the celebration. Those ones that no people may not remember, we bring them closer and closer and tell them, yes, we remember you and you can also celebrate with us.
Kanisa hilo lilitoa wito kwa Wakenya kuwa na mtindo wa kuwasaidia watu wasiojiweza nyakati zote, sio tu wakati wa misimu ya sikukuu.
Not only the giving of the gift, we want them to be part of our community. We want to make them part of us.
Makasisi hao walisema kuwa Wakenya wengi wamekumbwa na umaskini kutokana na janga la virusi vya corona ambalo limesababisha kufungwa kwa takriban sekta zote za uchumi, na hivyo usaidizi wowote kwa wanaoteseka utawawezesha kuhimili nyakati hizi ngumu. Irene Mchuma Odim, Darubini Channel 1.